Kuna watu wametajwa kwenye escrow. Wale wana CCM waliotajwa tumewaambia kaeni kando. Wabunge waliotajwa wameambiwa wakae kando. Nataka nimuombe katibu mkuu kiongozi, watendaji wa serikali wanaohojiwa na vyombo vya serikali, na yeye awaambie kwa sasa wakae kando. Ndio kuna watu wanahojiwa juzi, unahojiwaje kwa jambo baya halafu unakaa pale pale ofisini mpaka kesi iishe? Ukiwa na ajali ya kuku umemgonga kuku, ukiwa na mambo ya kesi ya trafiki, ajali inaeleweka. Ukishaingia kwenye masuala yanayohusiana na fedha, yanayohusiana na uadilifu, utatuhumiwa wakati unahojiwa, unachunguzwa, kaa kando. Ndio sasa nataka nimuombe, na msije mkaandika, maanake waandishi wa habari nao kwa kuchonganisha watu wanaanza kusema katibu mkuu CCM amwagiza katibu mkuu kiongozi. Sijamwagiza, sina mamlaka hayo. Mwenye mamlaka ya rais, ila mimi namshauri CCM tumeweka kando, wabunge wamewekwa kando, watumishi wa serikali mwenye mamlaka ni yeye, na mshauri na yeye awaweke kando mpaka migogoro ya escrow iishe.